Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah tabarak wa taala. Uislamu tutakumbushana na jambo la alqimar, jambo ambalo kwa kweli yani linazidi siku baada ya siku watu kucheza kamari, hadi imefikia zama tulizonazo watoto wadogo wanacheza kamari. Subhanallah. Aina tarbia, malezi yako wapi ndugu zangu katika imani? Wazazi tumeghafilika na kuwalea watoto. Hujui mtoto wako ameshinda wapi, hujui mtoto wako anafuatana na nani, hujui mtoto wako rafiki yake ni nani, mtoto wako anaenda kwa nani. Na kama wanavyosema Waswahili ya kwamba samaki mkunje angali mbichi, akishakuwa mkavu ukimkunja utamvunja. Watoto wanacheza kamari, vijana wanacheza kamari, watu wazima wanacheza kamari, mpaka wazee wanacheza kamari. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza ndani ya Qur'ani katika surati Al-Maida katika aya ya 90 ya kwamba ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabe wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi Waislamu, enyi waumini mliomwamini Allah tabaraka wa taala na mkamwamini mtume wake, innamal khamru wal maisir, kwa hakika khamru pombe, wal maisir na kamare. Kamare. Mwisho wa aya Allah subhanahu wa ta'ala anasema min amali shaitani, ni katika matendo ya kishaitani, fajtanibuhu, jiepusheni na kucheza kamari. Acha biashara ya kamari. Subhanallah. Bahati nasibu ni kamari, ndugu zangu katika imani, ni kamari. Watu wanacheza bahati nasibu kwenye simu, kwenye mipira, watu wanafanya bahati nasibu, wananunua karatasi subhanallah, la ilaha illa Allah. Ni kamari ndugu zangu katika imani. Yule atakayepata anapata, lakini fahamu ya kwamba umepata katika njia ya haram, njia ya haram. Utapata pesa za kutosha kwa mara moja, lakini fahamu ya kwamba ni haram. Hizo hizo pesa zitakuchoma katika moto wa jahannam. Achana na biashara ya kamari, fanya biashara ya halali. Riziki utapata. Wewe upo duniani hapa, takafala Allahu, Allah amekusha chukua dhamana ya kukupa riziki. Allah ndio aliyekuumba na Allah ndio aliyekuleta duniani, anajua namna gani atavyokulea Allah tabaraka wa taala. Watu wanacheza kamari, haifai ndugu zangu katika imani. Min amali shaitani, ni katika matendo ya mashaitani. Inafikia baadhi ya watu wanacheza kamari, mtu anatoa nyumba, nyumba inaliwa. Mtu anatoa nyumba ya pili inaliwa. Mtu pesa zake zote zimekwisha, ameshatoa benki, zimeshaliwa. Mpaka sasa inafikia baadhi ya sehemu, yani mtu kwenye kamari ana mke, anamuweka mke. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wallahi ni msiba. Mke anawekwa na analiwa. Subhanallah. Mke, angalia wanadamu namna walipofikia, mpaka mke mke ipo nyumbani ana habari, kwambia njoo huku, mke anachukuliwa anapelekwa. Mme wangu kuna nini? Nilikuwa nacheza kamari nikaishiwa, nikaona nikuweke na wewe. Mke anakaa poni kule, siku akipata hela anaenda anagombolewa.
Nini? Min amali shaitan. Fahamu ya kwamba kitendo cha kucheza kamari ni katika matendo ya shaitani. Fajtanibuhu, achaneni na vitendo kama acha, acha, la'allakum tuflihun, mkifanya hivyo mtafaulu. Unacheza unaliwa, unacheza unaliwa, unacheza unaliwa, unajipa tamaa kwamba nitapata tu, nitapata tu, nitapata tu. Allah anakujalia unapata, lakini fahamu ya kwamba umepata katika njia ya haramu. Muogope Allah tabaraka wa taala. Hii ni dunia, kuna leo, kuna kesho, akhera. Huko ndio kukubwa, huko utapambana na Allah tabaraka wa taala. Allah tunusuru, Allah tuhifadhi kutokana na vitendo vichafu kama hivi, na Allah wahifadhi wale vijana ambao wanacheza kamare. Allah wasamehe madhambi yao, Allah warejeshe katika Uislamu kwa salama. Nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.